Hello guys, welcome back to Van TV Media. Guys, if you're new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. There is another war created between people of Kenya and Tanzania. This is after Martha Karua was arrested and later deported to Kenya. This is she had gone to Tanzania for the case of Tundu Lissu. If you remember, Tundu Lissu is the opposition leader of Tanzania, and he was arrested by President of Tanzania, Suluhu. So when the Martha Karua went to Tanzania for that case, she was denied to get there and she was arrested. Later, she was deported to Kenya. So this issue has brought about a conflict online whereby most people in Kenya have reacted to it badly, where most of them are not agreeing, are condemning a president of Tanzania, Suluhu, for doing such a thing to President Martha Karua. So just watch out and we'll proceed on.
Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet Uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, this is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continue.
You Tanzania president, don't ever try Kenyans again. Martha Karua is not your class. How can you arrest her? How? Tell us. Nao omba omba wa Tanzania maskini wamejaa Kenya kila kona. Mmefanya Kenya imekuwa chafu ni kama kituo ya mafi. Ukienda Watchman mmejaa kila mahali. Nyinyi ndio number 1, mnauza pombe, mnauza bangi, mnauza kuber kila kona ya Nairobi. Mumefanya wa Kenya hawapati conjugal right juu ya kuwaibia wazee. Wazee wamepotelea Nairobi, hata ukumbuki nyumbani. Mnakuja kutuletea hapo ujinga. Ukienda Nairobi town huwezi hata songesha mguu. Viwete wamejaa kila mahali kutoka Tanzania. Omba omba nyinyi. Mukituletea ujinga hiyo viwete yenyu tutaweka kwa maroli tukuje tumwage huko Tanzania. Na Watanzania wenye mko Kenya, kwendeni kwenye mto.
Watanzania, wewe kama ni Mtanzania, naomba msikize kwa makini. Sijui kama Kiswahili mnaelewa, maanake hata hicho Kiswahili chenu nyinyi wa Tanzania ni cha kutilia mashaka sana. Kama nyinyi mumeshindwa kumsaidia Tundu Lissu, kama mmeshindwa kumtetea Tundu Lissu ambaye amekuwa akipigania nyinyi wananchi, amekuwa kama opposition leader, wacha nitumie kizungu, mseme pia mkijui nyinyi wa Tanzania. Tundu Lissu ndio huyo mmeshindwa kumsaidia. Mumekaa sijui mnakula ile chakula yenu mnaita ubwabwa, sijui mnaita matembele. Kwa taarifa yenu, sio kila nchi, sio kila raia ni wa kukaa na kutulia. Mumeshindwa kumsaidia Tundu Lissu. Sisi Martha Karua hatutamwacha ateseke Tanzania. Mumeshindwa na kusaidia mtu wenu, wa kwetu mwacheni. Hamwezi angaisha Tundu Lissu na murudi tena mnamwangaisha Martha Karua. Nyinyi ni kina nani wa Tanzania? Kwanza Tanzania ni nini? Wewe ambaye unajiita Mtanzania, mnajiita sijui demokrasia, sijui chama cha vitu gani? Ehe, nyinyi ni wa wapi? Kwenye Afrika mko wapi nyinyi Tanzania? Where are you exactly? Point of location of Tanzania, where is it? Martha Karua amekuja kusikiza, kuwasaidia mtu wenu. Mnarudi mnaingia kwenye mitandao, oh Mkenya, oh yule kafanya nini? Aliyewaambia tunahitaji Viswahili ni nani?
Aliyewaambia sisi wa Kenya tunahitaji kusaidiwa ni nani? Kama nyinyi wenyewe mumeshindwa kumsaidia Tundu Lissu, Watanzania mmekaa mstarehe, mwadondoa mchele, mkidondoa sijui mavitu gani, mtu wenu anatesekea jela. Mnatarajia sisi wa Kenya tukae tuangalie Martha Karua mkimnyanyasa Tanzania? Watanzania, nyinyi Watanzania mkikuja hapa kwetu Kenya mnakaa mstarehe, tunawaona, hatuna habari na nyinyi, hatuwachokozi, hatuwagusi, hatuna ubaya na nyinyi. Lakini Mkenya tu akikanyaga Tanzania, fujo mnazianza pale Horohoro. Mchezo ni huo. Watanzania wanavuka vizuri, wanakuja hadi Lungalunga. Haya, Mkenya tu avuke tu pale Horohoro, basi ameenda pale sokoni, ile soko ya Horohoro Mvita. Haya, njoo hapa Namanga pia ni shida. Kwani nyinyi Watanzania ni watu gani eh? Yaani ukishakula wali, ukishajua kukoroga hicho Kiswahili chenu cha ra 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 ra, haijulikani R iko wapi na L iko wapi. Kila kitu nyinyi ni mchanganyiko. Sasa mnaona kila mmoja anachanganyikiwa kama nyinyi Watanzania. Angalia mnavyoongozwa. Hata nyinyi wenyewe pia maisha yenu yanakaa kihivyo hivyo. Mnafikiria sasa kila mmoja atakaa kama nyinyi vile mnavyokaa. Swala la Martha Karua mwachane nalo. Martha Karua ni Mkenya na ana haki kutembea mahali popote. Wacha hiyo Tanzania ambayo hata haina location kwenye map, hatujui iko wapi. Martha Karua na Mkenya yoyote ana haki kukanyaga mahali popote. Bora ni duniani, Mkenya na haki. Watanzania, wacha niwafundishe. Mshike na mshikilie. Ninajaribu kuongea Kiswahili ambacho mtaelewa, manake nikiongea Kizungu nyote mtashikwa na wazimu na mchanganyikiwe. Mkenya, sikizeni. Mkenya, mkimwona Mkenya mnafaa mumpigie magoti. Mkenya ana haki ya kukanyaga ardhi yoyote ambayo iko kwenye hii dunia. Kenya ndiyo capital city of the world. Mumeelewa ama bado hamjaelewa Tanzania? Hayo mengine sijui kuyaongea Kiswahili. Kwa hivyo Martha Karua mumuheshimu. Hakuna ruhusa Mtanzania kuinua mdomo kuongelea swala la Martha Karua. Mtu amekuja kuwasaidia kutetea mtu wenu. Nyinyi wenyewe mmekaa kwenye hiyo mikeka sijui na zile sijui ni mikeka ama sijui ni mabox mmekalia. Hamwezi hata kuinuka kutetea mtu wenu. Yule mtetezi anayekuja kusaidia mtu wenu pia mnamuingilia, hele kaja yeye kasema nini? Martha Karua ni Mkenya. Msifikirie Martha Karua ni Mburundi. Msifikirie Martha Karua ni Mnyarwanda. Wale ambao mkukuwa mnajua Kenya vizuri, nataka muendelee na hiyo topic.
Huyu mama Samia Suluhu amekuwa dikteta wa Tanzania, wanaongea lugha moja na William Ruto. Mimi nataka kuambia Samia Suluhu, usicheze na sisi wa Kenya. Ukicheza tutakung'oa hapo vile tumeenda kushughulikia Yoweri Museveni. Usicheze na sisi. Nataka kuambia Samia Suluhu, wewe kama unataka kudhuru Martha Karua.
Na sasa mmemhukumia kumnyonga kwa sababu huyo Mama Samia Suluhu Hassan anaogopa kushindwa kwa kura. Hatuongei sana. Tumewapa 1 hour. Martha Karua aingizwe huko ndani, aende afanye kena Tanzania. Mimi nimesikia Tanzania mmeshika mkono. Nyi mazuju, mbona mnapenda kutusumbua kichwa? Wakenya bado tunafikiria mambo ya kupiga rais na kiatu. Tutaanza aje kuweka mambo sawa? Tunajua tutaweka aje sawa mambo yenye tulienda huko Uganda kupiga kura, tutarudi wakati gani? Nyinyi ndio tena mmekimbilia kushika Mkenya. Mnataka kumfunza kudinyanya numa? Mnataka kumfunza kupeana exhaust? Mnataka kufunza Martha Karua kupeleka moto nyuma? Wache nikuambie wewe Mama Samia Suluhu Hassan, wewe unaongoza watu wako na kiumama umama.
Nyinyi wote ni wamama. Umejaribu kushika Mkenya. Huyo Martha Karua huwa hapeani nyuma kama nyinyi. Achana na yeye, arudishwe Kenya, eh? Nyinyi wa Tanzania, nyinyi ni waoga.
Allah, Allah, Allah.
Nyinyi mulishika Tundu Lissu bila makosa, mkamweka ndani na mkamfungulia mashtaka ati yeye ni inciter.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Oh, hamsikii Kizungu. Ati yeye anaongoza siasa ya kabila. Na sasa mmemhukumia kumnyonga kwa sababu huyo Mama Samia Suluhu Hassan anaogopa kushindwa kwa kura. Hatuongei sana. Tumewapa 1 hour. Martha Karua aingizwe huko ndani, aende afanye kinampeleka. Hiyo ujinga nimesikia tumemshika, mnataka kumrudisha kwa sababu ya uoga, mtake aenda asaidiane, waachiliane. I give you 1 hour.
Right, you've seen on what happened online. Most people are not happy, are unhappy about this information. They are supporting the Martha Karua for going to Tanzania so that she can make sure that Tundu Lissu is being freed. You see, most of the people online are had not done any mistake, had not done any crime for him being arrested and be charged a treason. So this is the story that is trending online. Just drop your comment and tell us what is your opinion on this. Is it right, Martha Karua being arrested and deported to Kenya for her going to rescue Tundu Lissu from a treason case? Is it right? Just comment down below and tell us what is your opinion on this matter.